Mmoja kati ya wadriver ambao watakaobeba bibi harusi na bwana harusi. Bwana driver, unaweza tuambiaje kubeba kwanza msanii mkubwa na afu na bibie kuwabeba katika gari yako siku ya leo?
Ni bahati, ni bahati sana bibi harusi na bwana harusi ni baraka kwa Mungu ya.
Ni bahati eh? Kwa hiyo unaweza waambiaje neno moja basi kwa wanandoa?
Nawatakia kila la heri katika safari yako, I mean safari yao ya maisha.
Ya, unajua kwenye mitandao kulikuwa maneno mengi kwamba Mwambino sio muuaji, Mwambino sio muuaji. Kwa hiyo waambie neno moja basi kwa sababu Mwambino ameoa leo siku ya leo.
Mwambino akioa huyu Mwambino ni
Ameoa mwanangu.
mniroge nife nife.
Sasa ameoa lakini na wewe ndo driver. La, I see hatari sasa. Inshallah hii ni GA Power TV tunaendelea kupiga mastori na watu ila driver anakataa kwamba yeye Mwambino sio muuaji inshallah. Ruben yona ndoa ya Mwambino Mwamposa Bin Justin. Bwana Ruben inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh tu mwanangu, ukoaje?
Ah, fresh boy. Kwanza shukrani sana kwa kufika hapa kwa sababu leo ni siku kubwa sana, na unajisikiaje kwanza kufika kwenye siku kama leo kwenye harusi ya Mwambino Justin?
Ah, cha kwanza najisikia amechukua jiko la mtoto kweli. Pisi kali mtoto wa Kigoma, unajua nimepata mwaliko kaona ni unajua tena ndoa ni ndoa bwana, lazima uje na wewe kesho, si unajua tena.
Kwa neno moja basi kwa aliyechukua jiko Bin Justin na mkewe Priska.
Ah, neno moja kwa namuomba tu waishi kwa amani na upendo na furaha basi tu.
Inshallah. Bin Justin, maneno ya Ruben aka nani tena vile?
Slam life bro.
Yaani wagana mambo Asia. Inshallah bro. Yeah. Justin, bwana Bin Justin inakuwaje?
Fresh mzee.
Mzima?
Ane bana mzee.
Bwana unajisikiaje kuwa kufika siku kama leo mzee?
Leo mna furaha kubwa sana. Mke wangu ule kula anapendeza. Leo nakuja kuunga ndoa kama nilivyowaambia. Watu wale wasema tu Mwambino sio muuaji. Leo niko muuaji.
Kwa hiyo leo kabisa umefunga ndoa kamilifu kabisa. Vipi unaweza ambia nini mashabiki zako kabisa?
Mashabiki zangu hawakuniamini. Walifikiri labda naweka kiki, lakini nao wanaona mazingira nimeoa. Kwa hiyo GA Power TV kila kitu kimeonesha hapa live. Naamini wengi sana wamefurahi na wataenjoy zaidi baada ya kuona msanii wao ameoa kama nilivyoahidi. Mambo ni yenti, angalau watu wanavyotanda hapa, pasta, bamkwe wana yani ni hatari.
Bwana watazamaji wa GA Power TV, hii ni GA Power TV online, tupo live muda huu tunapiga mastori na Justin aka Mwambino kwenye ndoa yake bwana, au sio? Na tupo na watu wengi hapo kibao na tunapiga mastori, au sio? Bwana Bin Justin, neno moja basi kwa mkewe uliyemuoa basi.
Mke wangu Priska nampenda sana, nampenda bamkwe, Nathan Lwango, Pastor Thomas, nawapenda sana director Victor, mdogo wangu Alimbe, Raji bin Raji. Tuna watu wengi sana kibao.
Ya mko kama vipi unaweza kuongea nini kuhusiana na ndoa ya kaka?
Ah, leo ni sawa, tunamshukuru Mungu. Ah, ameoa, amepata mke.
Au sio?
Yeah.
Neno
Subscribe man, you know what I'm saying?
au sio?
Yeah.
Bwana, hii ni GA Power TV, tunaendelea kupiga mastori na watu tofauti tofauti na tunaenda kufuata baba mkwe hapa afunguke kuhusu ndoa, au sio? Baba mkwe inakuaje?
Shwari,
Wazima lakini.
wazima.
Bwana, hii ni GA Power TV. Mastori na wewe kidogo kuhusiana na ndoa Bin Justin Mwambino, au sio? Vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na ndoa kama leo?
Kwanza nashukuru kwanza kwa siku ya leo kufika, sababu ni siku ambao wengi walisubiria kwa hamu sana, na ndoa kama gisi watu wanavyojua ni jambo la heri sana. Nimshukuru sana Bin Justin kwa kujitolea na kumwona kwamba dadangu Priska ndio mwanamke bora kuliko wanawake wengine duniani kote. Kwa hiyo ndoa kama maandalizi gisi watu wanaona ndoa inaenda kufanyika muda si mrefu, na natumaini Mungu yupo pamoja naye, kila kitu kitakuwa shwari tu.
Bwana, haya ni maneno ya Nathan Longo aka Director, sio? Kama mkwe amesema kwamba ndoa ni jambo la heri sana. Bwana ongea.
Sorry kwanza, bamkwe amepandisha bei kubwa sana. Ninataka nimuoneshe.
Hiyo ni kawaida kwa kuwa bila 16,000 17 hapa USA mwanamke haupati ndugu yangu. Na Kipindi chetu sisi watu wanaona kama tunafanya vibaya, lakini wengine wakizaliwa itakuwa 20, 25, 30 huko, lakini sisi hatujali nao yote, mradi tu Bin Justin aishi na amani na dada yangu, wabarikiwe watoto, tupate wajukuu, ndo maisha hayo.
Eh bana.
Na nikimaanisha kwamba sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, sherehe ya pili ni hii ya heri hapa ya ndoa ambayo itaenda kufanyika, na ya tatu ni ya kifo. Kwa hiyo nawatakia kila laheri katika maisha yao, na ni mwanzo mzuri, wavumiliane, waoneshane upendo na waelewane pia, ndo ndoa halisi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasubiria tu Bin Justin amvike dadangu pete ili niweze kushangilia na kupiga makofi.
Asante sana watazamaji wa GA Power TV, alikuwa Nathan Lwangu, director mkali kabisa, na baba mkwe ya kaka mtu, au sio? Mastori tena Just ongea sana. Baadaye tunaendelea kupiga mastori hapa na vijana ambao wanakuja kushuhudia ndoa, au sio? Hapa tupo na Slam Ruben aka